Israel imesema haitaki vita nchini Lebanon, lakini inaweza kumpeleka jirani yake nyuma hadi zama za mawe, huku mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa akionya kuwa mgogoro kama huo utakuwa wa kutisha kabisa. Hatutaki vita, lakini tunajiandaa kwa kila hali, Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant aliwaambia waandishi wa habari wiki hii huko Washington DC nchini Marekani. Hezbollah inaelewa vizuri sana kuwa tunaweza kusababisha uharibifu mkubwa nchini Lebanon ikiwa vita vitaanza. Israel ina uwezo wa kuirudisha Lebanon nyuma hadi zama za mawe, lakini hatutaki kufanya hivyo, alisema. Mpaka kati ya nchi hizo mbili umeshuhudia mabadilishano ya moto ya kila siku kati ya vikosi vya Israel na kundi hilo la Lebanon linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah tangu mgogoro wa sasa huko Gaza ulipoanza Oktoba 7. Hofu ya vita kamili imeongezeka mwezi huu baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema Israel ilikuwa inajiandaa kwa operesheni yenye mvutano mkubwa kwenye mpaka na Lebanon. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah pia ametishia vita bila kizuizi na bila sheria na bila mipaka ikiwa kutakuwa na shambulio kubwa la Israel dhidi ya Lebanon. Lugha ya Gallant inarudia maneno yaliyotumiwa na Ben Gantz, jenerali wa zamani na kiongozi wa chama cha National Unity cha Israel, ambaye hivi karibuni alijiuzulu kutoka baraza la vita, akitoa sababu ya kushindwa kukubaliana juu ya mpango wa Gaza baada ya vita. Katika mfululizo wa video za kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2019, Gantz alisema kurudisha ukanda wa Palestina nyuma hadi zama za mawe wakati wa vita vya Gaza vya mwaka 2014, kampeni aliyoisimamia akiwa mkuu wa jeshi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alimwambia Gallant Jumanne kuwa vita vingine na Hezbollah vinaweza kuwa na madhara mabaya kwa Mashariki ya Kati na kuhimiza suluhisho la kidiplomasia. Afisa mmoja wa Marekani alisema Washington ilikuwa ikishiriki katika mazungumzo mazito na Israel, Lebanon na wahusika wengine na kuamini kuwa hakuna upande uliotaka kuongezeka kwa mvutano mkubwa. Shirika la habari la taifa la Lebanon liliripoti mashambulizi 10 ya Israel kwenye maeneo karibu na mpaka Jumatano, ikiwa ni pamoja na moja lililoharibu jengo huko Nabatieh na kuwajeruhi watu watano, na Hezbollah ilidai mashambulizi 6 dhidi ya nafasi za kijeshi za Israel katika eneo la mpaka. Gallant pia alisema alijadili mapendekezo yake ya siku baada ya vita kwa utawala wa Gaza baada ya vita na maafisa wakuu wa Marekani. Mchakato huo ambao utajumuisha Wapalestina wa eneo hilo, washirika wa kikanda na Marekani, utakuwa mrefu na mgumu, alisema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.